Usiniache mwenyewe tafadhali. Usiniache mwenyewe tafadhali. Usiondoke mgee. Umekumbwa na nini kakaangu?
Huyu ni mwenzako, kwa hiyo anapaswa kujua ukiwa salama au ukiwa na shida.
Mama, mi sina shida yoyote. Mi niko sawa bwana.
Kwa hiyo huyu chizi, na kuuliza huyu chizi mpaka ashindwe kutofautisha ukiwa mzima au ukiwa na shida.
Sina maana hiyo. Lakini nishakwambia mamangu, mimi niko sawa.
Ina maana unanificha mpaka mimi eh? Sasa kama umeweka mimba huko, kama una madeni huko, nataka ili swala ulizungumze hapa ili tulitatue.
Mama, mimba tena?
Eh, hawa ni wanaume, hawaaminiki hata kidogo.
Hebu nisikia nikwambie mamangu. Huyu mkweo ameamua tu kusumbua. So mimi sio mtoto mdogo. Yamini nina shida nishindwa kusema. Ah, mambo gani sasa?
Muone. Sikiliza mkwe wangu, hapa palipofikia panatosha. Wewe ingia ndani, nenda kamalizane na mume wako, mkayaongee vizuri, ataisha tu. Ngoja.
Yanayonikuta naweza sema yote umeyataka wewe, sasa ndo najuta kukupa wangu mtima, nishajikatia tamaa, hata kupenda si ulinifunza mwenyewe. Sasa mbona umeniacha mazima, ukaapa mikuachana na wewe kwa shari za wanadamu, mikutengana na wewe labda take Maulana, eti nife miuzikwe wewe, hivyo vyote ulisema, maumivu ndo nacho
Nini tunafanya? Hakuna kitu utachoweza kubadilisha. Alafu wewe katika haya mapenzi sio wa kwanza kuumizwa na wala hutakuwa wa mwisho. Umeachwa kwa sababu huna pesa. Badala tu focus tutafute hiyo pesa, wewe unaenda kulewa. Sasa hii ni akili au matope rafiki yangu?
kusahau bado sana,
Ah, hebu amka.
akilini ndo umejazana.
Amka ukalale. Ah.
Wewe nenda tu salama, ila mitakukumbuka sana,
Oa. Ah, mama. Mwisho wa siku unakuja unakuwa jao ujue.
kukusahau bado.
Wala haina haja ya kushukuru sana mwalimu, kwa sababu kwa zawadi ambazo nimezileta kwangu ni vitu vidogo sana. Unajua sisi binadamu tunatofautiana sana kipato. Kwa hiyo sisi tulio na kipato tunapaswa kusaidia watu wasiojiweza, sawa sawa, na sio madawati, vibiskuti na hivi vijuisi na hivyo vitabu, no. Kwa sasa nina mpango wa kuwaletea chakula, yani mchele na pamoja na maharage.
Mwalimu, mwalimu chooni, kwa sababu mashetani chooni mwalimu.
Wanacheka nje, ndani machozi ya damu. Wanapanda ngazi, lakini ni za miiba. Kila hatua inawaza ni nini kinafuata. Big Boss, je, thamani iko wapi? Big Boss, maisha yamekuwa shughuli kwa pesa, kwa nguvu, wanapoteza nafsi zao.
Hivi kwanza hivi unafeli wapi mwanangu?
Big Boss, nani atabaki mwisho?
Unajua umepata bahati kwa sababu wewe hukuzaa mtoto, wewe umezaa jembe. Yaani lile ni jembe. Yaani sijui unafeli wapi rafiki yangu. Eh?
Na nikwambie hilo jembe hilo solid anaenda kuoa.
Eh. Ha?
Anaoa. Si mlikuwa mnasema sana. Sasa jembe anazilisha kama yeye ni nani? Matula mwanangu anaenda kuoa. Na usiseme sijakualika. Huo ndio mwaliko rasmi.
Yaani tulikuwa tunajiuliza kila siku, Ili jembe kama pesa anayo, kwa nini asiowe? Au baba yake anamkataza? Kuna matatizo gani kwa nini? Eh? Lakini kwa hilo lolosema, hongereni sana, kwa sababu mmefanya kitu ambacho kinachompendezesha Mungu.
Hapa nimewaziba watu midomo. Wale watu walikuwa wanasema sana, Matula hawezi kuoa, Matula haoi. Sasa Matula anaoa. Katika watu walikuwa wanaongea sana ni wewe pamoja na yule mzee Saidi.
Ah. Kwa hiyo bia unanunua
Kuhusu swala la bia, wewe utakunywa. Utakunywa mpaka utasaza. Na kwa taarifa yako, katika harusi ya Matula usitoe mchango.
fresh.
Mimi hapa Kaniki nimekubali kujiunga na chama na niko tayari kukitumikia chama kwa namna yoyote ile. Sitojali utu wala ubinadamu. Niko tayari kufuata masharti yote ya chama na niko tayari kuabudia hela. Ee shetani, nisaidie.
Karibu kwenye chama Kaniki. Kuanzia sasa wewe ni mwanachama rasmi. Hivyo nenda kaenjoy maisha ya utajiri Kaniki.
Asante mkuu, nashukuru.
Kaniki.
Na
Nani atabaki mwishoni? Nani atabaki mwishoni?
Ya, ni pazuri sana.
Mume wangu, naomba uniambie ukweli. Hapa ni kwa kina nani? Mbona sielewielewi?
Mke wangu, hapa ni nyumbani kwetu. Kwa hiyo kuanzia leo na mpaka siku zijazo tutaishi hapa. Na maisha yale ya kimaskini tushaachana nayo mke wangu. Nadhani umenielewa.
Bado sijakuelewa bana. Hebu acha kunitania. Mimi sipendi utani wako ujue. Hapa naongea serious.
Najua itakuwa ngumu sana ya kunielewa, lakini haina budi unielewe mke wangu. Sisi ni matajiri. Kwa hiyo sitaki uendelee kunichosha.
Nenda katenge chumba chako kimoja kwenye nyumba yako. Utamuhifadhi humo. Utashiriki naye tendo ndani ya siku 3 katika wiki. Jumanne, Jumatano na Alhamis. Itakuchukua siku 7 ili uanze kutimiza kafara yako.
Sawa mkuu. Nimekuelewa.
Have a good day, Kaniki.
Lakini nyumba ni nzuri.
Ni kweli mke wangu. Ni nyumba nzuri sana ambayo tunaweza kuishi na tukafurahi pia.
Mbona kama hauko sawa mume wangu? Una tatizo?
Hapana. Najua mke wangu, niwe tu mkweli. Yaani kila nikikumbuka kipindi ambacho tumepitia maumivu na njaa kali, maisha ambayo nimepitia mimi na wewe mke wangu, yaani najikuta mimi mwenyewe sijiamini binafsi. Yaani ila yote na yote, Mungu ni mkubwa.
Sasa wewe ukisema hauamini, mimi ndio utasemaje? Hebu niambie mume wangu, ni kipi ambacho kimekufanya wewe uwe tajiri? Au ndio ule mchongo wa tajiri Matula?
Amna, ni michongo tu ya kawaida, wala usijali mke wangu. Wewe unachotakiwa sasa hivi ni kurelax. Umeelewa?
Mimi nahofia labda unaweza ukawa jambazi.
No, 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 no.
No. Mume wangu, chakula kiko tayari.
Tangulia, nakuja.
Uko sawa?
Hakuna tatizo, bali nafikiria tu mipango mizuri kwa ajili ya mustakabali wa maisha yetu.
Sasa wakati unafikiria hivyo mipango ya maisha yetu, usisahau na ile jambo la Clam. Nakupenda.
What the fuck is that? God damn it. Hey lady, you open the door.
Tony.
Mkuu. Karibu mkuu. Toka mbwa, toka toka. Toka mbwa, toka. Toka. Karibu mkuu. Karibu mkuu. Karibu ka. Karibu.
Tony, chama kilikuagiza kuwa utoe kafara ya mama, lakini cha ajabu umetoa kafara ya mama na baba. Kwa nini?
Baba nimemtoa kama nyongeza tu. Kwani kuna shida hapo mkuu?
Tony, uko sawa?
Niko sawa mkuu. Mkuu, mimi nilipitia maisha ya shida sana hapo nyuma. Nilipitia changamoto nyingi sana. Sikuwa na pa kukimbilia wala pa kutegemea. Sikuwa na uhakika wa kula wala pa kulala.
Maisha yangu niliishi bila kutegemea ndugu wala rafiki. Mateso, masimango, manyanyaso pia. Na katika tukio ambalo siwezi kulisahau, niliwahi kuiba kuku. Nilipigwa nusu kufa mkuu. Hapo ndipo nikagundua kuwa watu hawana utu. Hata ndugu zangu walipogundua kuwa niko jela, walisema mwache afe huyo, alitaka mwenyewe. Kweli mkuu, haki ya Mungu nakwambia.
Nimekutana na wanachama lakini wewe Tony kiboko. Enjoy life, Tony.
Big Boss, je, thamani iko wapi? Big Boss, maisha yamekuwa shughuli.
Mbwa, njoni huku.
Kwa pesa, kwa nguvu, wanapoteza nafsi zao. Big Boss, nani atabaki mwishoni? Mikono yao inashika dhahabu, lakini moyo umejaa sumu kali. Kila dirisha lina giza, hakuna nuru. Wanatembea gizani, wanatafuta mwanga, lakini mwanga wao ni moto wa maangamizi.
Oh, mama.
Big Boss, thamani iko
Shikamoo mama.
Marahaba, vipi hali?
wapi?
Ah, salama.
Shikamoo kaka.
Marahaba dada, ujambo?
Unamuendesha mtu?
Ah, hapana. Ile gari ni yangu.
Ni gari lako?
Ndio. Oh, mama. Nahitaji mkatafute nyumba nzuri ya kuishi. Mkishaipata mtaniambia basi mimi nitalipia.
Bi mkubwa, shikamoo.
Marahaba. Karibu.
Nilikuwa na mazungumzo na wewe bi mkubwa wangu kama hutojali.
Sawa, nakusikiliza.
Mama, mimi ni kijana niliyekuwa na mahusiano na binti yako na nampenda sana, na yeye pia ananipenda. Kiufupi tunapendana. Sasa kuliko kwenda kumwozesha katika ndoa asiyoilizia, nilikuwa na ombi moja mama yangu. Nilikuwa naomba nikapate kuongea na wazazi wangu ili tuje kuleta posa na baadaye tumuoe mwanao.
Mungu wangu. Sijui mkosi gani ulionikuta leo Biti Mzese mimi. Hivi we mtoto umetumwa? Na kuuliza umetumwa? Baada ya kusikia mwanangu kapata mchumba mwenye pesa zake, sasa unataka kuleta shobo za kutaka kumuoa. Kama kweli wewe muoaji, umeanza mahusiano leo na binti yangu? Mbona hujawahi kuleta hata ile kifunga uchumba nijue kwamba mwanangu mimi mchumba wa mtu? Leo umesikia nataka kuolewa, unataka kumfanyia fanyia figisu. Eh? Hivi wewe muoaji wewe? Wewe muoaji mfujaji wewe? Sasa nisikilize. Kuanzia leo ukome kukanyaga katika uwanja huu na ukome kuniita mimi mama. Si umenielewa? Kama mmekaa huko na hao washirikina wenzio na hao mabazazi wenzio ili mpate kuharibu ndoa ya mtoto wangu mimi. Sasa naenda kawaambie hiki kisiki cha mpingo. Si umenielewa? Tena nakuomba utoe mbalinga mbalinga zako uondoke kabla sijakuitia kelele ya wizi.
Yanayonikuta naweza sema yote umeyataka wewe, sasa ndo najuta kukupa wangu mtima. Nishajikatia tamaa, hata kupenda si ulinifunza mwenyewe. Sasa mbona umeniacha mazima, ukaapa mikuachana na wewe kwa shari za wanadamu, mikutengana na wewe labda take Maulana, eti nife miuzikwe wewe, hivyo vyote ulisema, maumivu ndo najua mwenyewe.
Na wewe vipi hapa?
Sitamani hata kusema,
Sijakiona.
Na nenda kaendelee na shughuli zingine.
kusahau bado sana, akilini ndo umejazana.
Mchungaji, mchungaji,
Sitaki kukusikiliza kwa sababu mara zote ukiongea na mimi umekuwa ukijaribu kuiteteresha imani yangu.
hivyo unaamini kwamba shetani ana nguvu kuliko Mungu?
Kivipi?
Na wewe muombe Mungu wako akupe pesa. Hello, hivi unajua kwamba ukiwa na shilingi 10,000 unaweza kupata bando GB 10 na ukiwa na shilingi 13,000 unapata bando GB 15? Ndiyo, hayo ni mambo ya Chris Bando. Unachotakiwa ni kuwa tuna laini ya Halotel. Na kubwa zaidi ni kwamba kifurushi chako kitadumu ndani ya miezi 8 na utaratibu wake ni rahisi mno. Unalipia anakuunga bando. Bwana jamani, mwaminifu sana. Chris Bando ana namba 4, lakini mimi nakutajia mbili na mbili na kuandikia hapa chini. Namba ya kwanza ni 0615 754303 na nyingine ni 0717 048 048. Hakikisha jina linatokea Christopher Ruoga. Chris Bando, bei Kitonga.
Nyumba kubwa, ndoto za dhahabu, lakini ndani kuna baridi ya kaburi. Wanacheka nje, ndani machozi ya damu. Wanapanda ngazi, lakini ni za miiba. Kila hatua inawaza ni nini kinafuata. Big Boss, je, thamani iko wapi? Big Boss, maisha yamekuwa shubiri. Kwa pesa, kwa nguvu, wanapoteza nafsi zao. Big Boss, nani atabaki mwishoni? Mikono yao inashika dhahabu, lakini moyo umejaa sumu kali. Kila dirisha lina giza, hakuna nuru. Wanatembea gizani, wanatafuta mwanga, lakini mwanga wao ni moto wa maangamizi. Big Boss, je, thamani iko wapi? Big Boss, maisha yamekuwa shubiri. Kwa pesa, kwa nguvu, wanapoteza nafsi zao. Big Boss, nani atabaki mwishoni?